Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillah walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya masomo ya Nahjul Ghannai Islamia kwa njia ya mudhakara na murajaa, tukiwa tuendelea na somo la Asiratun Nabawiya mlango wa 53. Sin sual liman kanatil ghalabatu awalan fi Uhudin, ni wanani ulikuwa ushindi mwanzo fi Uhudin, katika vita vya Uhud. Liman kanatil ghalabatu, ulikuwa ni wanani ushindi awalan, mwanzo kabisa, fi Uhudin, katika vita vya Uhud. Kanatil ghalabatu awalan lilmuslimina, ulikuwa ushindi mwanzo ni wa Waislamu ama nda Waislamu. Fakutila hamilu liwai lmushrikina, akauawa mbeba bendera wa washirikina. Fabaqiya liwahu tarihan, ikabakia bendera ilhali ni yenye kutupwa ama ni yenye kuanguka ama ni yenye kuhorwa. Hatta akhadhathu mra'atun, mpaka akaichunda akaitukua, mpaka akaichukua mwanamke hiyo bendera. Thumma nhazama almushrikuna, kisha wakaupaka, kisha wakakimbia washirikina. Na inhazama ina maana ya kushindwa. Thumma nhazama almushrikuna, kisha wakashindwa mushrikini, manake jeshi lao likavunjika nguvu, wakaanza kukimbia. Thumma nhazama almushrikuna, kisha wakashindwa washirikina. Wabada almuslimuna yaghnamuna, na wakaanza Waislamu kuchukua ngawira, ghanima, kuchukua ngawira, kuchukua ghanima. Washtaghalu anil harbi, na wakaatilia mbali kushughulika na vita. Washtaghalu anil harbi, na wakaatilia mbali kushughulika na vita. Walimadha, na kabla ya kuingia hichi kifungu cha pili, kuna kitu nimekumbuka hapo nyuma. Tumesoma Mtume aliota ndoto haikumfurahisha kabla ya vita vya Badri. Ni ndoto gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, imekuja katika hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abdillahi, Sayyidina Abi Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu na wapokezi wengine, ndoto ambayo ni ndefu ama ina ilaka mbalimbali, lakini kwa mnasaba wetu hapa ni vita vya Uhud. Ni ndoto gani aliota Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ameshopoa upanga wake, basi ule upanga ukawa umevunjika kule mbele, ukakatika kule mbele. Basi ikawa tafsiri ya ndoto ile yaonesha kuwa patakuwa na kuvunjika na kuingia madhara kwa Waislamu, na ikaja ikatimia tafsiri ya ile ndoto ikawa ni kushindwa kwa Waislamu. Ndio hiyo ambao nafsi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno yake katika hadithi kwa hapa tunaposoma, manake ndoto yenyewe ilikuwa ina tafsiri ya kugura kwa Mtume kutoka Maka kwenda Madina. Ndani ya hiyo ndoto ndefu, ndani yake pana ndoto ambayo ilikuwa ina tafsiri ya vita vya Badri pia na hivi vita vya Uhud, ambapo sasa sisi tutasoma kifungu cha vita vya Uhud. Raaitu fi ru'yaya hadhihi, nimeona pia katika ndoto yangu hini, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema anni hazaztu saifan, ya kuwa mimi nimeushopoa upanga, nimeutoa.
Fanqata'a sadruhu, ukakatika ule upanga mbele. Fa idha huwa ma usiba minal mu'minina yauma Badri, nikitahamaki. Kumbe tafsiri ya ule upanga kuvunjika mbele ni yale yaliyowapata Waislamu siku ya vita vya Badri. Kwa hivyo ndoto ni sehemu ya wahi na ndoto ziko na tafsiri, na Allah akiniafikia pia niko na nia kuweka kipindi cha tafsiri za ndoto, lakini kila ndoto ziko na tafsiri na nyingine hazina. Si kila ndoto ina tafsiri, afwan, kuna ndoto zinao tafsiri, nyingine hazina, na ni dharura kujua, saa ingine itakusaidia kwa njia moja au nyingine, na ni taaluma na ni fani kama fani nyingine, nahau, balagha, sarfa na ta'biru ru'ya, nao ni fani. Ni vizuri pia mtu akipata muda asomee. Mimi inshallah nikikundukiwa na wakati pia nitaweka kipindi hata kama ni cha uchache uchache, kudokeza dokeza baadhi ya tafsiri za ndoto. Lakini kwa kupeana faida, tumesema kuna ndoto hazina tafsiri. Moja ya ndoto zisizokuwa na tafsiri, ndoto za kuota wewe umelala na mwanamke mpaka ukatokwa na manii, ukatoka ukiamka, zile huwa hazina tafsiri. Tafsiri yake uende ukaoge janaba. Hakuna tafsiri ya ndoto hizo. Kwa ufupi, siku tukifungua huo mlango basi tutaelezana na mengi na mengineo. Walimadha ghuliba almuslimuna, na kwa nini walishindwa Waislamu fi Uhudin, katika vita vya Uhud. Baada dhalika, baada ya hilo la kuwa wao wamewashinda mushrikina na wakawaacha wakiwa ni wenye udhaifu, wanakimbia. Asababu, sababu huwa anna rumata ikhtalafu, ni ya kuwa wale waathiliaji zembe, waachiliaji mishale, wenye kufuma mishale, ikhtalafu, walikhtalifiana. Kwa nini wakhtalifiane? Tamaan, kwa tamaa, fil ghanimati, katika ghanima, ngawira. Zile ghanima ni zile zinazopatikana kwenye vita. Fanazalu anil jabali, wakashuka kwenye jabali. Wabaqiya amiruhum Abdullah ibn Jubairi, ambaye babu yake ni An-Nu'man. Kabakia huyu kiongozi wao, amiri wao Abdullah ibn Jubair, wa ma'ahu duna asharatin, na ilhali wako pamoja na yeye watu chini ya 10, watu chini ya 10, na wao walikuwa 50. Wafatina Khalidun lidhalika, na akawa mwekevu Khalid kwa hilo, manake akatambua Khalid hili la wale waatiliaji vyembe kushuka katika jabali, na ni kama kwamba yeye Khalid ibn al-Walid alikuwa ameona udhaifu wao mushirikina ulikuwa wasababishwa na wale waachiliaji vyembe. Fakarra alaihim waljaisha, basi akawarudia wao Khalid waljaisha, pamoja na jeshi. Alwau waul maiya, aljaisha maf'ulun ma'ahu, maf'ulu siku tano, moja ni maf'ulun ma'ahu. Fankashafa almuslimuna, wakafumukana Waislamu, wakatandukana. Inkashafa ni kitu kufunguka wazi. Fankashafa almuslimuna, wakafunguka wazi, yani wakafumukana. Kiswahili chengine cha mitaani huko, sio hichi cha tafsiri za madrasa, yani wakafumukana. Wa waqa'atil hazimatu fihim walirtibaqu, na ikatukia kushindwa katika Waislamu. Walirtibaku, na kutabakwa. Kutabakwa ni kushindwa la kufanya, confusion kizungu, ama disorientation. Basi ni hali ya wewe kuwa hujui ufanye nini.
Kwa sababu walitiwa katikati kama sinia iliyozungukwa na wenye kula. Radhiallahu anhum, Mwenyezi Mungu awaelee radhi zao. Na ni kifungu ambacho chatufundisha sisi mafundisho mengi, lakini moja ni kuwa twaambiwa, angalia maswahaba waliambiwa tu washikamane na sunna moja ama amri moja ya kubakia pale, walipokhalifu ili wagharimu. Je, mtu atakayehalifu zaidi ya amri moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa hali gani? Kisha pia yatufundisha masala ya kuna kitu alinsania, ubinadamu. Mtu anaweza akakosea, lakini pia yatakana umpe udhuru kwa sababu ya ule ubinadamu. Sasa wao maswahaba ni ubinadamu uliwashinda, na ni dhahir kila mmoja, innal insana lihubbil khairi la shadid. Huwezi kawalaumu kwa sababu kila mmoja akiona mali ndio hini kwa nasu ya Qur'ani, basi kila mmoja huwa hutaka kupata. Wa innahu ala dhalika la shahid, na mwanadamu mwenyewe hapingani na hilo. Waman lam ya'shiqi dunya qadiman, Abu Tayyib al-Mutanabbi atuambia, nani asiyotaka dunia? Tangu watu wa zamani hakuna asiyotaka dunia, hakuna asiyotaka kupata. Walakin la sabila ila al-usuli, lakini hakuna ndia tu ya kutufikisha kupata. Kila mmoja utaka mazuri. Kwa hivyo hapa pia twafundishwa, mtu akikosea kwa tamaa mpatie udhuru. Mtume hakuwalaumu, mtume kwa sababu ni ubinadamu. Ubinadamu nao una nafasi yake. Sasa ni masomo ya kubalance, tujaribu kutokuwa na ubinadamu wa kupitiliza, manake tujaribu kutii zile amri, kwa sababu yule kiongozi yuwaona mbali. Na pia imetokea wakati wengine mtu amehalifu kwa njia kama hii, pia tumpe udhuru, tumtukulie kwa sababu ya ule ubinadamu. Kwa hivyo tutii viongozi wetu, tuanze na Mungu, tuanze na mtume na wengineo kwa faida yetu, kwa sababu likitokea la kutokea tutadhurika sisi wa chini ama sote kwa pamoja. Na pia tupeane udhuru. Wakati wengine mtu ameona mimi nimeambiwa nketi hapa, lakini kiasi cha kumpata yule wa kumwomba ruhusa, hili jambo pengine litakuwa lishaondoka ama lishanifutu. Kwa hivyo tupeane radhi hapa, hatutowashambulia maswahaba wala hatutoshambuliana sisi, lakini tutapeana masomo ya umuman ya kutunga pande zote. Sisi tuwe na kutii amri, na sisi pia wale wakubwa ama wanaowasimamia wa chini, lau utakuta mtu amekhalifu, ni mke wako, umetoka hayuko. Umetoka wapi? Ulikuwa kuna mahali pale ugawanywa chakula ama hugawanyizwa pesa, kina mama wameitwa, utokea sangine ile huwa tamaa. Kwa nini usisubiri? Pengine angekusubiri wewe utoke kazini uje, yule mtu mwenye kugawanya chakula yuko wapi? Yule mwenye kugawanya pesa yuko wapi? Na hunu ni mfano. Kwa hivyo ni ubinadamu, lakini ikiwa si dharura kutii amri na kusikiza ni bora zaidi, kwa sababu sangine pia yaweza ikawa ni madhara utapata kule. Ukienda wewe tarajia utapata, ukienda ukapata madhara. Kwa hivyo ni ile khairul umuri awsatuha. Wassalamu alaikum wal afwa minkum wa radiyallahu an mashaikhi al ahya'i minhum wal amwat. Tuwe na adab ya kufuata amri ya Mtume na Allah subhanahu wa ta'ala na viongozi wetu. Wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.